Siku ya jana mwanamuziki Diamond amefikisha viewers bilioni 1 katika mtandao wa YouTube, anayekuwa msanii wa kwanza kwenye chini ya jangwa la Sahara kupata viewers zaidi ya bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Na hii wengi wamekuwa wakiuliza kwamba amepata viewers bilioni 1 katika video gani? Diamond amepata viewers bilioni 1 kwa video zake zote, yani video zake zote zile 600 zilizopo katika YouTube channel yake, ukicombine ukijumlisha unapata jumla ya viewers bilioni 1 katika YouTube channel yake. Na wiki iliyopita tuliona aliandikwa na Billboard kama msanii wa kuigwa duniani kutokea wasanii waliopo katika Afrika jangwa la Sahara, kama msanii wa kuigwa kutokana na kupata viewers wengi, namna ambavyo anafanya biashara yake ya mitandaoni, kuweka content kupitia music videos, namna ambavyo anapata viewers wengi na namna ambavyo amepata subscribers wengi, ana subscribers zaidi ya milioni 3. Na ile iliondoa ile dhana ya watu kwamba Diamond alikuwa ananunua viewers. Kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba Diamond alikuwa ananunua viewers, kwamba kuna maroboti ambao wanatazama video zake ndio maana inapelekea anapata viewers wengi kwa muda mchache. Lakini baada ya Billboard wenyewe kuandika na wenyewe YouTube wenyewe kuweza kumwandika Diamond kama msanii ambaye anafanya vizuri sana kutokea barani Afrika kwa upande wa YouTube, nafikiri kapunguza kasi wale watu ambao wanaongea kwamba Diamond alikuwa ananunua viewers. Diamond amefikisha viewers bilioni 1 na jana timu yake ya Wasafi ilienda kumpongeza nyumbani kwake kwa kumfanyia surprise bila yeye mwenyewe kutegemea. Walikata keki pamoja na Diamond alizungumza mambo mengi na watu wake wa karibu ambao wameweza kumsaidia, watu ambao wako karibu, watu ambao wanapandisha content kwenye YouTube channel yake pamoja na platform zingine. Tumeweza kumfahamu Kim Kaindo, huyu ndio mtu ambaye anahusika kupandisha content zote za Wasafi katika mitandao ya kijamii. Na vitu ambavyo vimemsaidia Diamond kuweza kufikisha viewers bilioni 1 ni kutengeneza video zake zenye ubora kabisa. Diamond hajawahi kufanya jambo dogo, hajawahi kuchukulia video yote poa, hajawahi kufanya video ndogo. Kila video anahakikisha inakuwa kubwa kuliko video zake zingine ambazo ameziwahi kutengeneza. Video zake zenye quality ya hali ya juu, lakini gharama hali ya juu, na jitahidi kuweka ubunifu wa hali ya juu, japo muda mwingine watu wamekuwa wakimkosoa kwa kucopy na kupaste kutoka video za watu wengine, lakini yote ni kuhakikisha anafanya kitu kilicho bora zaidi ili kuweza kuwavutia watu wengi kwenye macho. Lakini mbali tu na video za muziki katika YouTube channel yake, pia kuna behind the scenes za video zake ambazo anazifanya, huwa ana-upload kupitia channel yake, lakini pia show zake zote ambazo anazifanya barani Afrika, Ulaya na hata hapa Bongo huwa anazikuta katika channel yake, na hata matukio mengine ambayo huwa yanamhusu yeye lazima utayakuta, kama ile show ya MTV Base tumeiona ilikuwa katika YouTube channel ya mwanamuziki Diamond na ilipata viewers zaidi ya milioni 1. Akaenda kwenye matukio kama ya FIFA, kwenye tuzo, akitoa msaada ama tukio lolote ambalo linamhusu mwanamuziki Diamond, basi pia utalikuta katika YouTube channel yake. Mimi naitwa SilverRaca Badman Real Shata Singa Singa. Unaweza kunipata Twitter na Facebook kama SilverRaca.